Na wanakaa Nairobi. I want to request them to make a noble decision, either to support the county government and the leadership as it is.
Mimi ndio mbunge ya Jubilee katika kaunti nane ya North Rift. Mimi niko peke yangu. Na wakati tulienda kufanya kampeni mwaka jana, sidhani kama kuna kitu Jubilee alinisaidia.
Toka kama unataka kuchukua tiketi ya Jubilee, anza na yangu Lomodo. Alafu kuja Simba ati yako wanataka kuchukua.
Serikali, mimi ninawakilisha serikali ya UDA hapa Turkana. Sitaki mchezo.
Okay. This region has voted for me and for ODM and Azimio overwhelmingly last general elections. We have three members of
Kusema mambo ya UDA watakukaanga wenyewe. You haven't seen it. Kanini is an example. He cannot even speak in his own form.
Kubali kutishwa, my friend. Naambia hii watu wao wanatuletea watu wanavuta bangi eti wakuja waongeleshe sisi. Watu wanasema ati wakichukua urais ati bangi itajaa Turkana na ndio itatuletea pesa.
Ikiwa leo ndio siku ya tamasha la utamaduni wa kaunti ya Turkana imeingia siku ya mwisho, ambapo spika wa kaunti ya Turkana Christopher Nakuleu amemwomba aliyekuwa gavana wa kaunti ya Turkana Josphat Nanok kuheshimu uongozi wa Jeremiah Lomorukai.
Na wanakaa Nairobi. I want to request them to make a noble decision, either to support the county government and the leadership as it is, or resign from the positions you are holding now and come back contest, so that you are able to validate your issues of attacking the leadership of Turkana. When the former governor goes to a social media and decides to attack the church as having failed, decides to attack the political class as having failed, decides to attack the executive as having failed, yet he himself has so many gaps, and therefore he lacks moral authority to attack the leadership that has been bestowed by God to the people of Turkana. And I want to invite Mheshimiwa Nanok to reconcile with Lomorukai. The consequences of the trend he's taking are so severe and may not be very admirable in the long run. It may not be admirable. We are not happy at all with what the former governor is doing.
Mbunge wa Turkana Mashariki maarufu Ngolo aidha amekuwa wa hivi punde kuweza kutoa cheche za kuweza kuashiria kukihama chama cha Jubilee. Amesema haya alipokuwa akihutubia kongamano la utamaduni katika kaunti ya Turkana maarufu Tobong'u Lore leo ikiingia siku ya mwisho. Amesema kuwa yuko tayari kuhama chama cha Jubilee endapo chama kitamlazimu kuweza kuondoka chamani. Amesema sharti tiketi aliyokuwa nayo endapo itambidi kurudisha, atarudisha na kuchukua tiketi nyingine katika chama kingine ili aweze kuwania tena. Amesema Waturkana ndio waliomchagua.
Nena ya kwamba nasikia kuna vyama sijui wanapanga nini. Mimi nilichaguliwa kwa tiketi ya chama cha Jubilee na mimi ndio mbunge ya Jubilee katika kaunti nane ya North Rift. Mimi niko peke yangu. Na wakati tulienda kufanya kampeni mwaka jana, sidhani kama kuna kitu Jubilee alinisaidia. Niliamua tu kutumia Jubilee kwa sababu political parties are like vehicles. When you want to travel, you can choose which vehicle to use to your destination.
Mwakilishaji wadi wa Lokichari ambaye maarufu Lomodo aidha amesema yuko mstari wa mbele kuweza kukihama chama cha Jubilee endapo uongozi wa chama hicho utamtapeli tiketi ili aweze kuondoka chamani. Amesema yeye hajutii kuunga Kenya Kwanza kwani wametoa maendeleo mengi zaidi.
Ni kuhakikisha wanyama wa Turkana wanapata dawa. Chama yetu ni kuhakikisha ya kuwa Waturkana wanapata chakula. Chama yetu ni kuhakikisha ya kuwa Waturkana wanapata maji. Na kama unafikiria ni ODM ndio chama yako, kwenda nayo. Sisi tuko na tumeingia UDA. Kioni mahali huko, mimi ni leader of government business, nimeingia UDA. Na hapo ndio tuko na hatuwezi toka. Kama unataka kuchukua tiketi ya Jubilee, anza na yangu Lomodo. Alafu kuja Simba ati yako wanataka kuchukua. Wacha wakwende nayo na tuende kwa kura. Walete hiyo kifaranga. Hiyo kifaranga atakuja kutisha Simba. Mungu awabariki. Sisi tuko pamoja. Don't get worried. We have a stable government for the people of Turkana.
Upande mwingine aidha, mama ni moja ameweza kuzidi kumkashifu kiongozi wa Azimio Raila Odinga.
Kusema, Biblia inasema sharti uheshimu mamlaka iliyo madarakani, na Napotikan sharti aheshimiwe. Ani kama mkarangani wangi tayela kagila wikuma. Ara Napotikan, Mungu alimpea mamlaka, na alipompea mamlaka, wewe ngoja yako. Mamlaka ya kukimbilia kimbilia, shauri yako. Shauri yako. Wewe mtu mmoja ukitoka na uende, na sisi watu 30 tumekuja, kadi imeongezeka ama haijaongezeka? Ani nyoron. Leo ni siku ya kitamaduni ya Waturkana. Hakuna mambo mengi tutaongea. Mimi nataka kujibu WhatsApp ingine imeongea ati Ruto alinunua sisi. Alinunua wapi? Wapi wananunuanga wanadamu kwa ukweli? Kama ni ukweli, wacha ikuwe ukweli. Makitambaa ikiwa tatu, yellow ita yellow, white ita white, black ita black. Kurongolenya taruni kuya. Mimi ndio umbwa kali ya Ruto hapa mashinani, na umbwa kali ya Naamwar hapa mashinani, na umbwa kali ya Naamwar. Hadi timaba na kerja kakuju.
Kwa kauli iliyoonekana kumlenga Wajackoyah, aidha, gavana wa kaunti ya Turkana alimsuta kinara wa Azimio Raila Odinga kwa kuja pamoja na George Wajackoyah wa Roots Party. Huyu hapa akizungumza wakati alipokuwa akifunga hafla ya kongamano la utamaduni.
Hatutakubali kutishwa, my friend. Naambia hii watu, wewe unatuletea watu wanavuta bangi, eti wakuja waongeleshe sisi. Watu wanasema ati wakichukua urais, ati bangi itajaa Turkana na ndio itatuletea pesa. Hawa watu ndio tunataka waongeleshe Turkana County. Vile mnadharau Turkana, mimi sikuwa nimegundua, lakini nilikuwa nagundua ni vile nilikuwa nimesukuma kando na chama cha URP kidogo. Sasa mimi narejea nyumbani sawa sawa, mahali pa kusema na kutenda. Ni mingi. Tukihesabu inashinda ile maendeleo tulipewa na yule jamaa ya matusi kwa miaka yake 10. Kwa miaka yake 10. Na bado mimi naendelea kwa miaka ingine 4. Bado hatujapiga hata hatua, sijui ni asilimia ngapi sasa nimemaliza ya ile muda nilipewa. I still have the full time yote ambayo nimepewa na waraia. 4 years, unafikiri ni kidogo? Kama ni kulialia, kuna watu watakuwa nalia, lakini waraia, mimi nataka wafurahi. Mimi nataka wafurahi. Kwa hivyo, maendeleo mengine ni sisi kuungana kama viongozi. Tukiwa na viongozi wawili, wawili peke yao, alafu uongeze mwingine mmoja, huyo wa matusi, ni watatu. Sasa mkiwa watatu na sisi tuko karibu sijui 70 na kitu tumeungana. Matanya lo mbinguni ya kichani unga tunaita na 100%. So bado tunatafuta hata hawa wale wamepotea, wale kondoo wetu wawili wamepotea, ili tuwarudishe nyumbani.
Bwana County Commissioner, sasa hivi kuna vita inaendelea Turkana North, sehemu ya Meruku Kau kule Kokuro na sehemu zingine, lakini unapata mtu anabeba NPR, wale wangesaidia watu kwa vita kule Turkana North, anabeba NPR kuja kuzungusha hapa. Hata jana hapa kulikuwa na mabunduki ya NPR wamebebwa hapa ndani ya hii center. County Police Commander walikuwa tu bado hapa hapa, watu wanauliwa huko, wewe unabeba bunduki mingi unaleta kuficha hapa kwa nyumba yako, na watu wa Turkana North na wengine hata Turkana West wanauliwa na wale wanapigana na wao. Alafu naambia sisi eti tupigie Raila gitaa. Mimi sijui kupiga gitaa, sijafunzwa na hawa artists jinsi ya kupiga gitaa king king king, sijafunzwa. Kwa hivyo kama sijui kupiga gitaa, nitachunga watu wangu, security yao, nipatie sasa vile inatakana, lakini kupigia binadamu gitaa eti kumuinua awe kama Mungu. Na kuanzia leo, pengine kama nimewahi mention Raila kama baba, sitawahi mention tena wakati mwingine. Hata mimi sipendagi hiyo lugha ya kuitaita watu mababa, madada. Kwa hivyo kama watu walizoea baba, mheshimiwa na kuleo amesema tu kila mtu hapa ako na baba. Na kwanza baba yangu alikuwa mzee kuliko baba wa Raila. Kwa hivyo kuja kutuambia eti kwa nini haukunialika, who tells you nikichaguliwa kwa chama chako eti kila siku utakuwa nakualika? Where is it provided in law that I must welcome you to Turkana County ndio ufanye sarakasi? Na siasa yangu imeanza, my friend. Na mimi nataka kuambia mwingine survivor wa party ya ODM anaitwa Ethali. Wewe kwa hiyo chama eti communication something, wacha kuandika ile vitu unaandika juu ya mafamilia ya watu. Jana unapigia simu kijana yangu, wewe mtu mzima na unaficha watoto wako. Unapigia simu kithirete, ati wewe na baba yako muishi milele, sijui nini. Kwani wewe ni Mungu utatupunguzia masiku? Na hiyo vitisho yenu ya hiyo chama chenu, kama hiyo ni pati ya vitisho, wacha niwaambie leo. Unajua ni kama pengine wamenijua tu uzuri wangu kwa party, lakini hawajajua mimi ni mjeuri maskini.
Usimamizi wa chama cha Jubilee unaoongozwa na Jeremiah Kioni aidha umezidi kuwatahadharisha wafuasi wa Jubilee wanaowania kujiunga na chama cha UDA. Wamesema UDA itawatumia tu kwa muda, lakini lazima itawarejesha walikotoka. Imesema kuwa muda mfupi huo kuwa Kanini Kega ni mfano mzuri aliyekuwa chama cha Jubilee na baada ya kukikura chama hicho kwa sasa hana lolote nyumbani kwani ametengwa mno.
It's a matter of time before you are again lost and you start looking for another opportunity for a ticket. Let me tell you this. Many from Mount Kenya are the ones who found themselves in UDA. Today, go and try what I've seen here in Mount Kenya. Ati unajaribu kusema mambo ya UDA, watakukaanga wenyewe. You haven't seen it. Kanini is an example. He cannot even speak in his own home kwa mama yake kwa sababu ya kumsaliti. Na kusaliti chama na kusaliti wale walikusaidia. Your own account to go to UDA. That kind of disrespect is what we are addressing, and it is part of what we are discussing at Bomas, because fidelity to multi-party democracy requires you to follow the laid down channel if you want to shift from one party to the other. So,
Kwa upande mwingine, aidha, Raila Odinga amesema ana wabunge watatu kaunti ya Turkana. Huyu hapa akiongea alipokuwa akihutubia waandishi wa habari.
This region has voted for me and for ODM and Azimio overwhelmingly last general elections. We have 3 members of parliament from this region. We have some members of county assembly. The governor himself is from ODM.
Even the previous governor, Mr. Nanok, was also from ODM. And I enjoy a lot of support. I don't need anybody's invitation to come to Turkana. Turkana is part of Kenya. I lead a political party, which is a Kenyan political party and a coalition. So I don't need anybody's invitation to come here. And when I come and the people want me to talk, actually, it is the height of stupidity to refuse me even an opportunity to greet the people. The governor, of course, was feigning that he was not aware, so he was very aware. And I know that he gave assurances to Mr. Ruto that he will not allow us to speak here today. That is the height of political intolerance and hypocrisy. But we are not deterred as Azimio. And I want to actually assure our supporters in Turkana, we will be coming back. We'll come back for a political rally.
Jana kinara wa Azimio la Umoja alikosa nafasi ya kuhutubia na baadaye ikamlazimu kuelekea hadi uwanja wa ndege wa Lodwar alipowahutubia waandishi wa habari. Aidha, walisema kuwa ni lazima alikosa nafasi kutokana na ndege yake ambayo alikuwa ameabiri na kusema kuwa muda wake wa kuketi pale ulikuwa umekamilika, jambo ambalo baadhi ya viongozi kutoka mrengo wa Kenya Kwanza wamelisema leo wakati walipokuwa wakifunga kongamano la utamaduni wa kaunti ya Turkana. Silas Rubani, Jamii TV.